Yes, kwa siku ya leo tumebahatika kutembelea kijiji jirani na chuo hiki cha Mbegani. Niliyoko mbele yenu leo ni mtangazaji kutoka Msafi Media ambayo inafanya kazi kwa kutafuta na kuibua mijadala mbalimbali. Leo tumefanikiwa kumpata mzee mmoja ambaye kiufupi atatuelezea historia ya chuo hiki cha Mbegani. Basi wapenzi watazamaji, niweze kumkaribisha mzee ajitambulishe kwa majina ili tupate kufahamu ni nani na anatokea wapi. Asante, karibu mzee.
Asante sana.
Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Ibrahim Abdalla Samata.
Asante Samata. Ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Mbegani au jirani na Mbegani?
Mimi ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Mbegani, na historia yangu mimi nimezaliwa Rufiji. Nilipozaliwa Rufiji, nimeingia katika wilaya ya Bagamoyo na umri wa miaka 7, na kwa bahati nzuri nilibahatika nikawa na mkubwa wangu nilikuwa naye na ndio alinilea.
Asante mzee, umesema wewe ni mzaliwa mwenyeji wa mzaliwa Rufiji, lakini umekuja humu ungali miaka 7.
na umri wa
Kwa hiyo ni vyema kidogo mazingira haya ni mwenyeji kwa miaka 7 mpaka sasa hivi. Na miaka mingapi mzee?
Na miaka kama sikosei na 75.
75. Kwa hiyo 75 tukitoa 7 ile mzee kaishi hapa zaidi ya miaka 60 na kitu. Kwa hiyo ni jambo la heri. Mzee, sisi tulikuwa tunahitaji kujua angalau kwa ufupi historia ya chuo hiki cha Mbegani. Lakini kabla historia hiyo tulitaka tufahamu chuo hiki kilianzishwa mwaka gani au kipindi gani au utawala wa nani? Karibu mzee.
Asante. Kuhusu tarehe na mwaka hapo kidogo nitakuwa kwamba nitakuwa na kitendawili kidogo, isipokuwa najua kwamba chuo hiki kimeanzishwa na Mwalimu JK Nyerere,
Utawala wa Mwalimu.
Utawala wa Mwalimu Nyerere.
Ndio. Kulikuwa na chanzo ambacho kilimfanya labda, kwa sababu tunajua kama ni utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuna sababu ambazo zilisababisha hiki chuo kijengwe maeneo kama haya, kwa sababu ingetolewa hapa labda ikapelekwa Bagamoyo au sehemu zingine ambazo zipo kando kando na bahari. Kwa nini walikileta hapa?
Walikileta hapa kitu kikubwa mno zaidi sana kwamba mandhari yake hapa ni nzuri.
Ndio.
Mimi unanielewa hapo?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mwalimu aliona yeye bora aje afungue chuo hapa Mbegani. Mimi nanipata hapo.
Nimeshakupata. Mwalimu alipokuja kuweka hiki chuo kilijengwa na serikali ya kipindi cha mwalimu au kuna watu ambao waliomba ufadhili wa kujenga kile chuo?
Hakuna watu walioomba ufadhili wa kujenga hicho chuo. Ufadhili wa mwenyewe mwalimu ni serikali.
Serikali ndio ilijenga.
Ndio ilijenga hiyo.
Lakini tunasikia historia kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa ni watu wa mataifa, kwamba taifa jirani, ingawa wanasema kuwa ni wa Norway. Ni kweli ni wa Norway ndio walikianzisha au ni mwalimu?
Sio wa Norway waliokianzisha. Wa Norway walikuja kuboresha kitu.
Walikuja kuboresha chuo. Jamani, tumempata kumsikia mzee, kumbe mwalimu ndio alikuwa mwanzilishi wa hiki chuo, serikali ndio imepambania kuweka hiki chuo. Wa Norway wamekuja kuboresha tu. Ah, asante mzee. Sasa mzee, tukiachana na hayo, chuo hiki kina mazingira kwa ujumla ambayo yanakizunguka hiki chuo, lakini tumeangalia kuna ni msitu ambao umekaa katikati ya kile chuo. Kwa nini huo msitu uliamua kuubakiza pale?
Ule za mizimu wanaabudu mashetani wakati huo.
Ndio.
Ndio maana pakaitwa pale ni Miandeni. Mtu akitaka kupata mtoto anaingizwa pale, na wao wenyewe wataalamu wanatoa nadhiri zao pale, na Mwenyezi Mungu anawafanikisha wanapata.
Asante mzee. Haya mambo yalikuwa yanafanyika kabla ya chuo kujengwa au hata baada ya chuo kujengwa?
Kabla ya chuo kujengwa miaka mingi, mpaka hicho chuo hakijui kwamba hapa palikuwa nini, isipokuwa umeona msitu, na ule msitu tunaujua sisi wenyewe tulikuwa tunapewa nini na mawaidha na wazee wetu.
Asante. Sasa mzee, baada ya kujenga hiki chuo, haya mambo yaliendelea au yaliishia pale pale?
Badala ya kujenga hiki chuo mambo hayakuendelea.
Vipi wananchi walichukuliaje, na ilikuwa ni kawaida yenu kama tamaduni yenu mliokuwa mnaishi maeneo hayo?
Hii tulichukua sisi kwamba sisi wenyewe tumeonelea kwamba mambo yalitumiwa na wazee, na wazee wenyewe Mwenyezi Mungu amewachukua, au si? Sasa toka kuja kuanza kupata utawala huu wa Mwalimu Nyerere, kuna kitu ambacho kilichokuwa kinazungumzwa kwamba hayo mambo mengine yaliyokuwepo huko nyuma yamepitwa na wakati.
Kwa kuweza kwamba mtu akiwa na tatizo lake ende pale amchukue mtaalamu, sijui amwombee, sijui dua, sijui afanyeje, mambo yale yakawa hakuna.
Asante mzee wangu. Sasa kumbe hayo mambo mwanzo tulikuwa tunaamini na sasa hivi tunavyoamini ni kama sawa tu hata mwanzoni.
Mimi nasema ni sawa.
Ni sawa tu, ni sawa. Lakini na sisi mwanzoni pale sisi wazee wetu walikuwa wakiamini kabisa wanachoenda kufanya kule kwenye huo msitu, walikuwa wanafanikiwa.
Wanafanikiwa na kinatokea.
Kinatokea.
Ukienda ukiomba sio hapa, na kwa kuwa mnataka chimbuchimbu ya hapa, siwezi kukupelekesheni kwingine. Unasikia bwana? Sio hapa. Kuna sehemu moja hapa ukivuka mlingotini wanaita Gwazo ndani, nako kuna msitu kama huo.
Asante mzee. Jamani wetu, kama tunavyoona mzee ameweza kutupa historia kwa ufupi na tumeweza kuona katuongezea na eneo jingine maeneo haya ya kijiji jirani. Mzee ameweza kutupa historia kwa ufupi na tumeweza kuona katuongezea na eneo jingine maeneo haya ya kijiji jirani Mlingotini, ni jirani na hiki chuo. Kwa hiyo kumbe kwa wananchi wa pwani hii walikuwa na tamaduni kama hizo za kuabudu na kutenga misitu kama hiyo, kama tunavyoona huo msitu hapo chini inapendeza. Mzee, tuendelee na kipengele kingine. Sisi tunataka tufahamu, kwa sababu tumefika pale tumeona kuna sehemu kuna makaburi na makaburi yamejengewa. Uelewa kwa sababu umekaa mwaka mingi huko hapa.
Ni ya hospitali, ni ya
hospitali pale.
Yapo makaburi mawili pale.
Ndiyo, yapo kama makaburi mawili hapo hospitali.
Yale makaburi yale wakati huo kabla hata Waarabu wenyewe hawajaingia, palikuwa na tuzungumze kwamba tunadhania kwamba walikuwa wanasema mazungumzo yao kwamba machifu, yani watu wakubwa mazingira ya dola. Sasa pale kulikuwa mtu na mke wake pale. Watu wengine wanasema pale alikuwa yule ni Mwarabu, yule ni Mhindi, yule sijui ni Mzungu, sio kweli. Yule ni Mswahili na ni Mzaramo, mtu na mke, mtu na mke. Kwa hiyo wale walikuwa ndio mamwinyi wa hapa. Tunaona kaburi hizi zitengenezwa vizuri.
Ndio, ndio.
Wewe naomba usipotee urudi.
Hao ni watu waliokuwa wanakubalika kama ni mamwinyi au watemi au machifu.
Jamani, kama tunavyoona makaburi hayo, sehemu hii ya hospitali ambayo inapatikana hapa chuoni Mbegani, mzee ameweza kutoa historia kwa ufupi, kadai kwamba hawa watu walikuwa ni machifu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ni watu waliokuwa wametukuka katika eneo hili la pwani au katika eneo. Kwa hiyo baada ya mzee, labda unaweza kutuambia baada ya yule mzee au yule mama na baba kufariki, ulishiriki labda katika hayo mazishi au kwepo?
Hawa watu wamekufa muda mrefu kweli kweli, si mchezo. Sisi tunaona vile vile, tunaona yale, mimi sina umri huu, tunaona yale makaburi yako vile vile, hatukuwajua kwa sura, hatukuwajua kwa isipokuwa tunapata nini wasii kutoka kwa wazee.
Asante sana. Na nyinyi mmeyakuta amejengewa vile vile na kuna uboreshaji uliofanyika katika makaburi hayo
vile vile, vile vile, ndivyo ilivyokuwa.
Asante.
Na lingine la kuongezea kwamba
Ndio.
lile eneo mnaloliona hili, lile lilikuwa ni shamba la mtu binafsi. Baada ya kufa hawa, wakati wote unajua kwamba huyu anamlisi huyu, huyu anamlisi huyu, anamlisi huyu. Pale mwenyewe kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Dudu, yeye ni jumbe wa nchi hii.
Kwa eneo lote lilikuwa chini yake.
Lile eneo lote lilikuwa chini yake, mpaka kule alipakana na baniani mmoja alikuwa anaitwa Mr. Pandit. Huyo baniani ndio daktari wa mwanzo kabisa kurozi katika wilaya ya Bagamoyo hii, sijui kama ndo alianzisha Mr. Pandit wa Bagamoyo.
Kwa kuwa usemi huu mzee unataka kutuambia kwamba eneo hili limetoka mikononi mwa mtu ambaye alikuwa analimiliki.
Naam, mtu analimiliki. Sasa mpaka sasa hivi wako wajukuu zake au niseme vilembwe sijui, eh bwana, inafuatiliwa hiyo.
Na kiujumla tu eneo lote la Mbegani, chuo hiki cha Mbegani, serikali imelichukua kutoka mikononi mwa wananchi au lilikuwa ni eneo ambalo limetengwa?
Serikali imechukua mikononi mwa wananchi. Sasa ngoja nikupe historia kidogo.
Ndio.
Eh bwana, labda naweza nikaharibu haribu.
Hapana, uharibu. Tuendelee.
Pale palikuwa lile shamba la mtu binafsi au la watu binafsi kama hawa. Unasema Pale ukivuka wanasema Gombweni, eh bwana, kule walikojenga walimu Ehe, kule kulikuwa mji mkubwa sana, ulikaliwa na watu na huku vile vile ndio huyo mwenyewe ninayekuzungumzia nani, mzee Duni.
Ndio.
Sasa ikaenda enzi hizo za serikali ya mkoloni, tukasikia ghafla kuna liwali, unamjua liwali? Nikwambie, nikutajieni liwali, unamjua?
Mzee, tusaidie tu liwali, sababu ni msamiati huo, tusaidie tu liwali.
Basi muandike sasa.
Ndio.
Mnamjua liwali? Nakuulizeni. Hamjui eh? Sasa liwali kwa hivi sasa hivi ndio hakimu mkazi kwa wilaya ya Bagamoyo. Sasa ghafla tu akatuletea mzungu mmoja aliokuwa anaitwa Viale. Anataka kununua maeneo haya. Wakazungumza na wale wazetu, wakuta wazazi wetu, eh bwana, wakakaa nao, wakaafikiana nayo, kisha tayari tukamwona huyo mzungu Viale, eh bwana, anakuja Na alipokuja akatafuta eneo pale, yeye haja yake ni eneo la kujenga tu sehemu yake.
sana kwa kweli.
Ndio ile mnaiona ofisi kubwa ile ya mkuu wa chuo, ofisi kubwa ile ya mkuu wa chuo, ile ni nyumba ya mtu binafsi.
Wewe njoo, njoo nikuvue.
Mr. V. Allen.
Hii hapa chini tunaiona utawala hii.
Hii ya utawala.
Ndio.
Amekaa Allen kwa bahati mbaya.
Mzee, unataka kutuambia kumbe kuna baadhi ya majengo hata chuo hakijajengwa yalikuwepo.
Ndio lile jengo la utawala.
Jinsi lilivyo hivyo au limeboreshwa?
Lile limejengwa, kajijenga mwenyewe huyo mzungu. Vile alivyojenga ndio vile vile, hakuna mtu yote alitia mkono wake pale. Isipokuwa badala yake akafanya rotation kidogo hapa yale majumba ya bondeni bondeni yale mnayaona.
Ndio.
Yote alijenga huyo mzungu.
Asante.
Kwa ile alafu kwa kinyume kidogo kukaa kama kuna kitu kimoja, jumba lile lina mambo mengi. Lilifunguliwa baadaye, baada ya kifo cha yule baba kubaki mwanawe, mwanawe akawa anakodisha. Alipokuwa anakodisha, kukafunguliwa pale hoteli ikaandikwa Mbegani Beach Hotel.
Asante, tumepata kuyafahamu na hayo.
Ndio maana nikakwambieni kwamba mkitaka historia ndefu.
Historia ndefu. Asante mzee. Sasa mzee, ni nataka nijue kwa yani upande wetu tuliomo mengineo kwamba labda katika historia ya chuo hiki tumeangalia watu wamepita wametoka mpaka na sisi tupo sasa hivi tunaendelea. Msafi Media inaendelea kuwatembelea na kuangalia namna gani chuo kinaendelea na tunapata historia kwa ufupi kwa namna kama hiyo. Mzee, unaweza kutuambia labda kuna matukio ambayo yametokea katika chuo hiki ambayo yanawezekana kwa namna nyingine yaliumiza kijiji au wanafunzi wenyewe ambao wanapatikana katika chuo hicho waliowahi kupita na wao waliopo?
Mimi kwa ufunuo wangu
Ndio.
siwezi kusema mengi sana nikaropoka nikajitia katika mambo ambayo sio ya kunihusu. Kitu ninachosikitika kidogo,
Ndio.
hiki chuo badala yake kweli walikuja Wanorwe. Walipokuja Wanorwe ndio walioboresha majengo yote haya mpaka kule mnakosema wenyewe Kaole kule.
Ndio.
Kuna majengo makubwa kule.
Ndio.
Yamejengwa ya kizungu kizungu.
Ndio.
Wale ni Wanorwe. Walipokuja Wanorwe walitutengenezea chuo chetu kikawa safi kabisa, hakuna wasiwasi. Lakini badala ya kuondoka Wanorwe, ndio naona kama tumerudia nyuma tulikotoka katika ile hali yetu. Kwa chuo hiki meli zinavua hazisimami hata kidogo, inafanya kazi kama kawaida na linavua samaki kama kawaida, na tulikuwa tunakula samaki kama kawaida, na wenyewe wanauza na pesa wanapata. Lakini naona ajabu hapa katikati sasa, hata nyie wenzangu mnasoma pale, kuna siku mlichukuliwa kwamba jamani, na muingie ndani ya meli hizo tukavue huko Mkondoni, mmewahi kwenda?
Jamani, vijana wanaulizwa swali, ni vijana kutoka chuoni tuko nao hapa, vijana baadhi kama mnavyowaona wanaulizwa swali na mzee, kwa sababu anasema imekuwa ni mabadiliko kidogo, kwamba kipindi serikali imechukua mara ya kwanza chuo kilikuwa sio safi huo, baada ya Norway kuboresha, lakini sasa hivi kidogo kuna mabadiliko. Kuna baadhi ya vyombo kama alivyozungumza, kuna meli. Labda mzee, unakumbuka kuna meli kama ipi ambayo mlikuwa mnatumia na Norway?
Na meli kubwa mno zaidi sana iliyonunuliwa kwa gharama mapesa mengi sana, hii MV Mafunzo.
MV Mafunzo.
Alafu kukaa kwa bahati nzuri, wakati maendeleo yanaenda, ikaenda ikanunuliwa MV Jordani. MV Elimu ile naona ipo pale ile ya fiber ile. Ehe. Alafu ikatengenezwa meli sasa kwa wenyewe hapa hapa, maana kulikuwa na viwanda vya utengenezaji hapa, ikatengenezwa meli ya mbao kwa mbao, MV Elimu. Mpaka sasa hivi watakaposoma ndugu zetu watafika pale wataonyeshwa Wapo na kila aina mambo yote.
Asante mzee. Jamani wapenzi watazamaji, tumeangalia historia kwa ufupi, lakini mzee kafikia mwisho hapa, anaona tunaumia hata sisi wenyewe kwamba mpaka sasa hivi kumbe Mbegani kichuo kilikuwa na sehemu ya kutengenezea meli Ni ilikuwa namna ya kipekee kujivunia, lakini sasa hivi haipo.
sana kabisa. Hapo sehemu inayoitwa Botiad.
Botiad.
Pale.
Sasa hivi ipo lakini haifanyi kazi.
Haifanyi kazi. Mashine zote zimekufa. Zilikuwepo mashine za kuranda, kupasua mbao na kadhalika. Na utengenezaji na mafundi wapo wa kutengeneza. Maana kusikieni mnamaliza mwaka wa 4, mnamaliza mwaka wa 3. Je, mmewahi kuchukuliwa mkatiwa mle ndani ya MV mafunzo, twendeni mkafue kule? Ipo. Kama kawaida. Wanafunzi wasome kama kawaida. Maana wanafunzi zamani tulikuwa tunaona wanawekwa wanatiwa ndani ya meli, wanakwenda kuvua, wanaambiwa hii suti, hii bwana, hii ndio sukani, hii si ndio namna gani, hii si. Sasa sielewi mpaka mtihani wenu mnavyofanya hivi sasa hivi mnafanya kivipi? Nadharia practical ipo.
Asante mzee, tunashukuru sana. Jamani wapenzi watazamaji, tumemwona mzee katuhadisia kidogo kwa ufupi historia ya Mbegani. Kiukubwa akajikita kwamba sasa hivi elimu inayotolewa katika chuo hiki kama tulivyoona kwamba ni nadharia, vijana wapati vitendo, kwa hiyo inakuwa ni shida. Sasa nauliza kwa mtihani huo, kama nadharia tu inakuwaje vijana wanapoenda kule, wanapoajiriwa, wanapata kazi, inakuwaje ukimpa chombo? Kwa hiyo serikali mzee anaiomba iboreshe.
Naam.
Asante mzee, sisi tunashukuru sana. Msafi Media inasema mzee, shukrani sana, inakutakia kila la heri. Vijana tunashukuru sana kwa kuwa nasi. Msafi Media anawapongeza sana channel, endeleeni na moyo wa hivyo, lakini kama mzee alivyotuelezea ndio ilivyo hali halisi. Najua vijana mnaamini hayo. Asante. Basi hatuna la ziada, tuwashukuru sana wale wote wanaotufuatilia na kutupa sapoti kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote. Asanteni.
Kwa hiyo hicho.